Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika mwongo huu wa kiufundi, tutashughulikia jinsi ya kubadilisha ventilador kwenye PCcom Revolt 4070. Kwanza, hakikisha unapata vifaa vyote vinavyohitajika: ventilador mpya, screwdriver na glavu za kinga. Kumbuka, kabla ya kuanza, ni muhimu kuangalia kama ventilador ya zamani ina matatizo kama kelele, joto kupita kiasi au kushindwa kufanya kazi kabisa. Hii itakusaidia kujua kama unahitaji kufanya ukarabati huu. Hatua ya kwanza ni kuondoa kifuniko cha kompyuta. Tumia screwdriver kuondoa screws zote zinazoshikilia kifuniko. Hakikisha unazitunza screws hizo mahali salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa kifuniko, utahitaji kufungua eneo la ventilador. Kawaida, ventilador inapatikana karibu na sehemu ya juu ya kompyuta, hivyo hakikisha unafika pale. Sasa angalia jinsi ventilador ilivyoshikiliwa. Wakati mwingine, ventilador inashikiliwa na screws au clips. Ondoa screws hizo au bonyeza clips ili kuondoa ventilador ya zamani. Fanya hivyo kwa uangalifu ili usiharibu sehemu nyingine za kompyuta. Baada ya kuondoa ventilador ya zamani, sasa ni wakati wa kuingiza ventilador mpya. Hakikisha inaelekezwa katika mwelekeo sahihi na inakidhi mahitaji ya umeme ya kompyuta yako. Wakati wa kuunganisha, angalia nyaya za umeme na usikate au kuharibu. Hakikisha unatumia nyaya sahihi za kuunganisha. Kabla ya kumaliza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa mfumo mzima. Hii itakusaidia kuhakikisha kuwa kila kitu kinafanya kazi vizuri. Angalia kwa makini kama kuna vumbi au uchafu kwenye sehemu za ndani za kompyuta, kwani hii inaweza kuathiri utendaji wa ventilador mpya. Kama unahitaji, tumia kompresor ya hewa au brashi ili kusafisha eneo hilo. Baada ya kukamilisha uchunguzi, unaweza kufunga kifuniko cha kompyuta tena. Hakikisha screws zote zimewekwa vizuri na kifuniko kinakaa vizuri. Sasa, unapaswa kujaribu kompyuta yako ili kuona kama ventilador mpya inafanya kazi ipasavyo. Sikiliza kelele na angalia joto la kompyuta ili uhakikishe kuwa hakuna tatizo. Kumbuka, huduma ya kuchukua nyumbani inapatikana kwa wateja wote wanaohitaji msaada zaidi. Tunaweza kuja nyumbani kwako na kukamilisha ukarabati huu kwa bei ya shindano. Bei kabla ya ukarabati inategemea aina ya ventilador unayochagua na gharama za kazi. Hakikisha unafanya utafiti wa kina ili kupata suluhisho bora na la gharama nafuu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.